Ni afueni kwa wagonjwa wa macho mjini Kakamega baada ya kupata matibabu ya bure kupitia huduma za kliniki ya macho kwa ushirikiano na kaunti ya Kakamega. Zaidi ya wakazi 5,000 kutoka kaunti hiyo wamefaidi na huduma hizo tangu Septemba mwaka jana na wanaeleza furaha yao kuhusu huduma hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa aidha amesema si huduma tu ama huduma hizo pekee ila pia vifaa muhimu vya hospitali vimetua katika kaunti hiyo na vinatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika idara ya afya hususan matibabu ya macho.
Becomes very portable, especially.
Kuwa mgonjwa wa macho, na walikuja wakafanya screening huko Malava na wakatuambia tukuje hapa Kakamega, na tumekuja, tulikuja jana na sasa leo tukafanyiwa upasuaji jana na sasa tunaona.
Jicho moja hii ya left ilikuwa mbaya sana, na ikafanyiwa operation, nikadungwa sindano hapo mbili na madawa mingi ikaenda hapo, nikalala. Kesho yake nikasikia vizuri, na zilikuwa zote macho mbili. Ya pili hiyo nayo tena walinifanyia jana. Waliponifanyia jana, nimelala tena vizuri, na asubuhi nimeamuka kama niko tu mzima.
Today, I've just witnessed the progress with the surgeries we are going on. On daily basis, our consultants, together with our local consultants, they are operating a minimum of 50 patients per day. We've had testimonies from patients who came here when they were not seeing, but now they are happy. They are going home with their full sight.
Wakazi wa Ndeiya, Ngoriba na